Tuangazie taarifa nyingine ambazo zimegonga vichwa vya habari hii leo. Chama cha wazazi kimeitaka serikali kuchapisha waraka na kisha kuwatumia wakuu wa shule kufafanua kuhusu mustakabali wa wazazi ambao wamekuwa wakilipa karo kupitia mbinu zingine ambazo si pesa taslimu. Mwenyekiti wa taifa wa chama hicho Silas Obuhatsa amesema licha ya kuwa chama hicho hakipingi mfumo mpya wa kulipa karo kupitia mtandao wa E-citizen, ni lazima kuwepo mpango thabiti utakaowalinda wazazi pasina kuleta ubaguzi.
Licha ya mahakama kuu kutoa amri ikipinga matumizi ya mfumo wa E-citizen katika ulipaji wa karo na ada zinginezo shuleni, mjadala kuhusu suala hilo umezidi kuchacha. Chama cha wazazi kinaitaka Wizara ya Elimu ichapishe waraka rasmi na kutuma shuleni ikifafanua hatua zinazofaa kuchukuliwa na wakuu wa shule kuwahusu wazazi ambao hawajakuwa wakilipa karo kwa pesa taslim.
We as Parents Association, we feel that we could make a suggestion to the government, maybe to do a circular quickly to the principals in all schools to make sure that these children whose parents have been paying this in this kind of form, they are retained in school. Then the circulars, once they have been circulated, those parents get information on how they can do the payments with a different alternative other than what they have been doing. If they are not able, and we say that those parents are poor, like those who have been paying through labor form, there is no any other alternative that they can use to pay. They must just go through that system. So the government must agree that those parents who have been paying through labor system must be retained on that labor, and their children should stay in school. And then the principal should write letters to the PS quickly to confirm those parents, their status, and how much money they owe the schools. And then the government can either waive that money or take that as their own responsibility to have the children stay in school.
Because every school will have its challenge. This is a change management issue. And that's why in our statement we're saying we are committed, one, to two, we are committed to two things. We are committed to talk to other stakeholders about the concerns of parents so that we can find workable solutions. But apart from that, we're committed to support in change management.
Mapema wiki hii, jaji wa mahakama kuu Chacha Mwita alitoa amri ya kuongeza agizo la kusitisha amri ya serikali kuhusu malipo ya karo kupitia mfumo wa E-citizen hadi Aprili tarehe 17 mwaka huu 2024, kesi hiyo itakaposikizwa.
Controlling of the school finances will be very easy by the government. The government will be able to know Maseno High School, school fees amount that was paid is this amount. And therefore the balance that was not paid is this. So the principals will not be blamed for any money missing.
Shadrack Miti, KTN News.
Mahakamani ni kwamba chama cha mawakili nchini LSK kimewasilisha kesi dhidi ya serikali kwa kile kinataja kuwa